Msimamo wa kanisa kuhusu wokovu ni moja kati ya mambo ya msingi ambayo yanapaswa kulindwa kwa nguvu zote katika kanisa. Yesu akiwa na hudumu aliwahi sema, jihadharini na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Aliyasema haya kwa wanafunzi wake akiwa anamaanisha wajihadhari na mafundisho ya watu hawa. Lakini wakati akiyasema haya, walidhani pengine labda anazungumzia chachu kuhusu vyakula. Ilimbidi Yesu afafanulie ni nini hasa alichokimaanisha kwa kusema hivi. Pamoja na kuwa walimuelewa baada ya kupata ufafanuzi, walikuja kuelewa vizuri baadaye wakiwa katika huduma. Mara baada ya kuanza huduma, walikutana na migogoro mingi iliyoathiri mahusiano na hata imani za wateule. Migogoro hii ilitokana na misimamo mibaya ya kanisa kuhusu wokovu, hasa kutokana na Ufarisayo ambao ulikuwa umekithiri katika kanisa. Ijapokuwa Mafarisayo walimpinga Yesu alipokuwa akihudumu, miaka kadhaa baada ya kuondoka kwake, kanisa lilishuhudia idadi kubwa ya watu hawa wakiamini na kuingia katika kanisa kama sehemu ya watu walioamini. Ilikuwa ni furaha kubwa kuona kanisa likiongezeka. Ilikuwa ni furaha kubwa kuona watu wanaolipinga kanisa wamekuwa sehemu ya walisapoti kanisa. Lakini pamoja na uzuri wa jambo hili, ujio wa watu hawa ulizidi kuongeza changamoto, hasa katika upande wa usimamizi wa makanisa. Katika sura ya 15 ya kitabu cha Matendo ya Mitume, Biblia inaeleza kuwa katika jiji la Yerusalemu palikuwa na makanisa katika Kristo. Biblia imeyaita madhehebu ya Mafarisayo. Pamoja na kuwa madhehebu haya yalikuwa ni sehemu ya watu walioamini, yalikuwa yakifundisha Torati kama msingi wa wokovu katika imani yao. Wakiwa ndani ya kanisa, watu hawa walianza kupata nguvu na haikuchukua muda mrefu uwepo wao ulianza kuonekana. Tunaona jinsi ambavyo walilazimisha kanisa kuitambua Torati kama fundisho la msingi la imani, kama fundisho la msingi katika wokovu. Tunaona sura ya 6 na sura ya 15 jinsi ambavyo Ufarisayo ndani ya kanisa ulivyolazimisha watu wa mataifa kufuata mila na desturi za Torati. Tunaona pia sura 11 wakimhoji Mtume Petro kwa nini alienda kuhubiri kwa watu wa mataifa. Waliyafanya yote haya kwa sababu wao walikuwa wanaifuata Torati, na Torati hairuhusu watu wa Israeli kuchangamana na watu wa mataifa. Lakini wakati yote haya akiwa wanajiri, hakukuwa na kauli yoyote kutoka kwa Petro ama Yakobo ama mtume yoyote ule. Wote walikuwa wanakubaliana na kile ambacho kinaendelea katika kanisa. Kilichokuwa kinaendelea katika kanisa kinafanana kabisa na kile ambacho walikuwa wanakihubiri. Mpaka wakati huu mitume walikuwa wanahubiri injili ya ufalme, injili ambayo inaenda sambamba na Torati ya Musa, sawa sawa na maagano ambayo Mungu alifanya na taifa la Israeli, injili inayohusu ujenzi wa ufalme wa Mungu katika dunia kupitia taifa la Israeli. Hii inatokana na ukweli kuwa hata wao wenyewe hawakuwa wanafahamu kwa uzuri nini ambacho kimefanyika kupitia damu ya Kristo. Tunaona katika sura ya kwanza ya kitabu hiki cha Matendo, wakati ambao Yesu alikuwa anaondoka, hawakutaka kujua nini ambacho kimefanyika kupitia kifo cha Yesu, nini ambacho kimefanyika kupitia kufufuka kwake na kupaa kwake kwenda mbinguni. Wao walihoji kutaka kujua habari za ufalme wa Mungu katika taifa lao. Walihoji habari za ufalme wa Israeli, kitu ambacho kilikuwa kinafanana kabisa na kile ambacho kinaendelea katika kanisa wakati huo. Wakati mitume wakiwa hawafahamu makosa ambayo wanafanya, ndio wakati ambao Mafarisayo walitumia nafasi hiyo kujipenyeza katika kanisa kama sehemu ya watu wanaoamini na kutumia nafasi hiyo kuanza kulibomoa kanisa. Hii ndio chachu ya Mafarisayo ambayo Yesu alikuwa anaizungumza. Nadhani wakati ule ambao Yesu alikuwa anawaambia wajihadhari na chachu ya Mafarisayo, hawakuelewa ni kwa namna gani Mafarisayo wataliathiri kanisa. Lakini yote kwa yote, wakati huu ilikuwa ni too late kwa wao kufanya maboresho. Tayari Uyahudi ulikuwa umeota mizizi katika kanisa na hakuna yeyote ambaye alikuwa anaweza kuzuia jambo hili. Baada ya kufanya walichokifanya Yerusalemu, Wayahudi hawa walianza kuzunguka kila mahali kufanya walichokifanya. Mtume Paulo katika waraka wake kwa Tito sura ile ya kwanza ametamka kuwa watu hawa walikuwa na ajenda ya kupindua wokovu, walikuwa na ajenda ya kupindua imani za watu katika Kristo. Kabla hatujaenda mbali, ningependa tuone ni kwa namna gani Mafarisayo ama waalimu wa Torati kwa lugha nyingine, ni kwa namna gani watu hawa wanaweza pindua wokovu ilhali mafundisho yao yanatoka katika maandiko matakatifu. Ukiachana na hoja kwamba Torati ni fundisho linalohusu Agano la Mungu na taifa la Israeli ni mpango wa Mungu unaihusu dunia, sio mpango wa Mungu unaihusu mbingu. Agano la Mungu alilofanya kupitia damu ya Kristo haikuwa kwa ajili ya ili tuishi hapa duniani, bali ili tutoke hapa duniani tuende katika makao ya milele Mungu alipoiandaa. Lakini tofauti na ilivyo agano la Israeli, agano ambalo linamsubiri Kristo aje kutawala hapa duniani, kanisa linasubiri kunyakuliwa kwenda mbinguni. Lakini pia hata msingi wa wokovu katika Torati upo kwa mujibu wa sheria. Kinachoangaliwa hapa ni matendo, kwamba umeitimiza sheria ama haujaitimiza. Haijalishi umeamini ama haujaamini. Ndio maana katika Galatia 3 mstari wa 12 inasema kwamba Torati haikuja kwa imani, bali atendayo hayo ataishi katika hayo. Kwa kutumia Torati hakuna kitu ambacho kinapatikana bure. Na hapa ndipo inapokuja suala la masharti ya kubarikiwa, mambo kama zaka na vitu kama hivyo. Lakini tofauti na msingi wa Torati, katika Kristo kupitia msalaba wake, hakuna kitu tunachotakiwa tufanye ama hakuna kitu tunachodaiwa ili tuokoke ama tupate kubarikiwa. Tumepata kila kitu bure, sio kwa sababu ya matendo mema ama kutoa sadaka. Biblia inasema tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo ya kutokana na nafsi zetu ni kipawa cha Mungu. Kwa kuangalia mistari hii miwili, kwa maana ya Galatia 3:12 na Efeso 2:8, tunaona ni kwa namna gani misingi ya wokovu imetofautiana katika kanisa la Musa kwa maana ya Torati na kanisa la Kristo kwa maana kanisa lililojengwa kupitia msalaba wa Kristo. Hata mifumo ya baraka Mungu ameiweka kwa kuangalia mambo haya. Wale ambao amewaweka kwa ajili ya mpango wa mbingu, Mungu amewabariki sawa sawa na mpango huu kama inenavyo katika Efeso 1:3. Atukuzwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Baraka hizi zina uhusiano wa moja kwa moja na mbingu, lakini hazina uhusiano moja kwa moja na dunia. Lakini kwa upande wale wa dunia, wale ambao watabaki baada ya unyakuo, wale ambao watawabariki kupitia ufalme wa Mungu katika dunia, atawabariki sawa sawa na inenavyo Torati. Atawabariki katika mambo yenye uhusiano moja kwa moja na dunia, sawa sawa na inenavyo Kumbukumbu la Torati sura 28. Mambo haya mawili hayapaswi kuchanganywa sehemu moja. Hata destination ya haya mambo yanatofautiana. Moja ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu katika dunia na nyingine ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu katika mbingu. Torati ni fundisho linaloenda sambamba na ujenzi wa ufalme wa Mungu katika dunia, sio ujenzi wa ufalme wa Mungu katika mbingu. Sio fundisho mama walio ndani ya mwili wa Kristo, bali walio katika dunia. Sumu ya Mfarisayo iliendelea kuliathiri kanisa, na kwa bahati mbaya katika Yerusalemu, mahala ambapo tulitaraji kuona msingi imara wa kanisa, hakukuwa na mtu aliyeweza kuzuia jambo hili. Baada ya miaka mingi kupita, somo hili lilizuiliwa na watu wa mataifa katika kanisa lilokuwa huko Antiokia chini ya usimamizi wa Paulo na Barnaba. Kwa mara ya kwanza katika historia, kanisa la Yerusalemu, kanisa la Wayahudi, likafundishwa na watu wa mataifa. Natumai katika sura hizi chache tumepata kujifunza ni kwa namna gani adui alijipenyeza na akaingia ndani, ni kwa namna gani makosa ya mitume yaliliathiri kanisa, ni makosa yapi ambayo mitume walifanya. Tunapaswa kulinda msimamo wa kanisa kuhusu wokovu kwa nguvu zote, kama ambavyo kanisa la Antiokia chini ya Paulo na Barnaba lilivyofanya.